Nikuambie kuwa ndani ya stendi ya mabasi Arusha mjini, kinachoendelea ni kwamba kuna washikaji kibao pia ambao wamekaa hapa siku ya tatu, wameweka kambi stendi, wanamsubiria Khaligraph. Ishi kubwa ni kwamba wao wanataka pari sparring kati ya Fidovato na Khaligraph. Kumbuka tu Fidovato alisema kuwa Khaligraph hamuwezi kimziki, lakini pia hamuwezi kingoma. Lakini kitu cha kushangaza ni kwamba Khaligraph ashajibiwa, ashadisiwa na wasanii kibao, lakini Fidovato kama anataka amalize mchezo upande wa sparring. Kuna machali hapa siku ya tatu, siku ya nne wameweka kambi stendi ya mabasi Arusha mjini, wanawinda Khaligraph wanakuja na basi gani? Oya, ni aje?
Hamna kwere.
Bana, majina yako nani?
Mimi naitwa J Juma.
Bana, bwana Juma. Taarifa nilizonazo, mko hapa stendi ya mabasi, ni siku ya nne mnamsubiria Khaligraph. Kulikoni?
I say sisi tunataka tu tuone hiyo bato yenyewe, maana imetangazwa yenyewe, imerushwa, alafu hatuelewi.
Vipi unavyoona Fidovato atatoboa kweli? Yule mnyama anabeba beba chuma chuma sana.
Atatoboa.
Kwa nini?
Yule ana uwezo.
Oya mwanangu, ni aje?
Venye babako ni aje mzee wangu?
Kama kaa.
Kama kawaida.
Majina yako nani hapa stendi?
Anaita Ashbi mzee wangu Last King.
Bana, Ashbi Last King. Kulikoni mnakaa stendi siku ya nne leo, mnasikia mnamuinda Khaligraph anakuja na basi gani?
Baba kuna huyo mbanga huko wa Kenya, huyo mwenye kupenya penya na Makenya. Tunamgoja, yani tunamgoja. Yani ni hivi. Tulikuwa tunataka aje akutane na mzee mpana Fidovato. Ni kikombe ungake si huu hapa. Khaligraph anakula mapoda, si umeona kamera ichukue vizuri haya hapa. Ungake huu hapa. Huu hapa.
Unavyoona huenda nani akashinda kati ya iwapo atapigana.
Sasa kama mtu anakula poda alafu mzee Fido mwenyewe anapiga makavutizi, si mtu anakufa mzee wangu. Yule anapigwa kikombe inaitwa Yoko Dachi babangu. Oh! Oh, unajua kibadachi? Yaani yule anakufa.
Bana, hatari sana. Ni aje mzee?
Yaani hiyo anakufa.
Yenyewe brother.
Majina yako nani?
Oya ni speed derani.
Kamera hii hapa. Bana, na wewe pia umekesha stendi siku ya nne?
Leo ni siku ya 5 kwanza, sio siku ya 4.
Uko unafikisha siku ya tano.
Ishaona posti siku ya 5 kabla ya leo.
Huenda washikaji ili pambano likafanyika. Unahisi huenda nani akashinda kati ya Fidovato na Khaligraphjones?
Bana, ukweli Arusha ni Arusha, town ni town bana, yule hawezi kufika, ndo maana hadi leo hajafika.
Ile ni manyama. Ile ni manyama. Ile ni manyama.
Yaani angekuwa anaweza kufika angefika hata siku ya kwanza ya pili, mbona hadi leo hajafika?
Kwanza Speedo mwenyewe kashamlia matizi, anataka amwage Speedo, anataka yani ampasue.
Yule kwanza umeona kwanza hii, umeona hii?
Unaona hiyo Yoko Dachi?
Umeona hii?
Yaani anataka aguswe.
Katingishaga nyama sisi kwenye bucha.
Yaani hapa tumeperuzi manoa yote huku tunakaa tunayafuata manoa, macosta costa mpaka lile dolphin ali perfect. Hatumuoni huyo mama. Huko kashapigwa na dada Rosa, huko Rosaree kashampiga. Sasa akija huku ndo anapigwa kabisa, anamwagwa. Yaani ni anamwagwa. Hata sije bana, tunamwonea huruma kwa sababu jeneza lake limetengenezwa pale. Yaani jeneza lake lipo kabisa pale alo.
Kaloleni hapo hivi makaburini.
Jeneza lake lipo.
Una nini?
Kuna ndo jeneza lake ile hapo.
Jeneza lake liko pale.
Nani katengeneza?
Si wenyewe sisi tumemtengenezea jeneza lake.
Sisi hapa.
Oa, ni aje mzee?
Okay, mama ni vipi?
Sogea kwa hapa mwanangu. Majina yako nani?
Aniko bareli. Diesel 255.
Na wewe pia uko stendi siku ya nne hapa unakesha unamsubiria Khaligraph.
Sio kumsubiri, tunafanya kumwait. Sababu kasema hatujui kuongea Kiingereza. Hata tumwambie tunamuwait. Tunamuwait fingo kama ele fresh. Alafu tunampiga kikombe moja tu sababu gani?
Si hapa tunabongaga kichuga chuga.
Umeona hii? Hebu ashindonyeshe kwanza fresh.
Onyeshe poda yake.
Mtingishie kwanza huo.
Onyeshe poda yake.
Bro, huo hapo. Huo mwili wako wa poda bro. Sisi tunakumaliza na mwili wa chuma tu. Oa, kuna watu wanaitwa watu chuma bro.
Poda yake
Watu chuma, angalia. Jebright mbili tu. Kali yuko chini. Lakini hatufanye kwa sababu gani? Alikiri. Umeona, alikiri. Ila kama sasa amekiri kwenye mziki, aje kwenye pambano. Kama mwanamke kamwambia yeye kazana bado anamfinya, sisi hatumfinyi, sisi tunamchuni. Tunamchuni kama station ya radio. Sio ile maana kumchuni.
Huyu hapa mjomba.
Mwanangu ni aje?
Fulu.
Wewe majina yako nani?
Aseme Baraka asi.
Baraka, na wewe umekesha hapa stendi siku ya 4 siku ya 5.
Mimi ni siku ya sita kabisa yani.
Unasubiri nini stendi?
Yaani mimi nasubiri yani kwanza namtafuta huyo Khaligraph yuko wapi kwanza yani.
Chuga porili.
Wanavyosema huenda likatokea pambano lake na Fidovato. Unahisi nani huenda akaibuka mshindi?
Mimi ninavyokubali Fidovato lazima mkalishe.
Kwa nini?
Mimi nakubali kwa maana ile ni manyama tu, ile ni mjomba haizi kitu wote.
Iko wazi, iko
Ninavyokubali mimi.
Wanasema anabeba beba chuma sana ule jamaa.
wazi hiyo.
Leo chuma hamna kitu wote kwa jinsi kwa jomba wenyewe hamna kitu wote.
Haijajificha kama kondoo.
Yaani ni mafuta tu lazima akae.
Iko wazi kama mbuzi.
Mimi nakwambia Khaligraph tunakusubiri mjomba, lazima ukae ni chuga tu. Hautaka uamini.
Tunamkalisha huyo mbona?
Kweli eh? Unamkalishaje?
Huyo anakaa baba.
Kivipi?
Yaani kingumi pia na kimichano. Huyo anakaa hapa si Chuga.
Hapa ni Chuga. Makao makuu ya hip hop.
Oh, hii sasa ndo TZ hapa hivi yenyewe kitomvu. Au nimpe moja ni?
Ndio eh. Hebu mpe.
Yeah, jia. Sikia basi we Khaligraph. Unatupiga mafix we Khaligraph. Alafu we ni mchumba mdogo na kumega kama gogo. We ni vipi wewe mjomba? Umetokea wapi? Umetokea Kenya nini? Alafu mimi nakupa makwinini. Njoo basi tubonge lakini alafu usije na hao wachumba wako ni kwinini. Aha.
Oya, oya. Oye, chali ni aje?
Hamna kwere brother.
Unaitwa nani?
Naitwa Jiani.
Umekesha stendi siku ngapi?
Siku ya 7 leo na nusu.
Naona msubiria mjomba.
Anamsubiria Ali mjomba.
Anapigana na kaka yako Fidovato.
Najua Fido Vato mjomba wangu, mimi ni mtoto wa Fido.
Ni mtoto wa Fido.
Ndio mtoto nyoka wa Fido.
Kivipi yani?
Yaani kingumi kinini yani ezi.
Sasa wewe kama ni nyoka wa Fido, mtoto wa Fido, nani babako Fido, siku sio nyingi atapigana na Khaligraph.
Yeah.
Vipi Dinge atapigwa?
Dingi kupigwa baba, ni utawala wetu, lazima tumkalishe kuzi.
Kwani mnamkalishaje?
Anatoka kwenye Kenya. Akija akijichanganya kwenye makiki, kwenye mayoko, kwenye mayo, anakala.
Tunampa kikuda dadeki.
Kisha hatuwezi Arusha.
Oya wanangu wa Kiswahili, niko na washikaji ambao unaambiwa wana siku kama 5 kama sio 6 wako stendi ya mabasi ya Arusha mjini.
Waambie kabisa.
Wanasaka kila chocho kila noa wakiwa wanamsubiria Khaligraph.
Waambie kabisa.
Oya, ni aje? Ni aje mzee?
Mambo ni gani?
Kama ka unaitwa nani?
Kwa jina naitwa B-Boy Jerry.
B-Boy Jerry.
B-Boy Jerry.
Umesikia spari ya Fidovato na Khaligraph?
Nimeisikia na sasa hivi niko siku ya 10 na 99 hapa stendi na tunalala hapa.
Acha bana. Unafanya nini?
Yaani hapa tunamsubiria huyo anajiita sijui Vadigrafi. Mimi simjui hata jina kwanza.
Haumjui Khaligraph?
Simjui yani.
Fidovato unamjua?
Fidovato yani namjua yani Life Street kwanza tunajulikana kupitia yeye yani. Alafu hajawahi kututupa Fidovato au sio?
Yeah? Khaligraph ya umjui?
Hapo ni wapi kwanza? Sijawahi kumsikia.
Anaweza akapigana na Fido siku sio nyingi kwenye sparring ya kibabe.
Ndio.
Unajua hii ni hip hop makao makuu ya hip hop Arachuga, mnasemaje nyie?
Ngome kuu ni all day yani of the day ni Chuga. Nako tunako misa mixa nako tunako. Alafu kabla hajaanza kupigana na Fido labda angeanza kwanza kupasha kwanza labda na mimi. Maana Fido atampiga piga, atamsachi sachi, atampapasa papasa, akijifana na vela tunavichuna. Na tubakishi 10. Hajawahi kubakigi mtu anichuga kusema ukweli. Maana tunaga mbili tuna moja tu.
Chuga mabegani. Chuga mabegani.
Chuga yani mabegani Ololo niggas from Ololo Mangazi Loji. Yani rais yenyewe anatambua.
Yule mjomba ana manyamanyama Dingi asije akachezea.
Yani Fidovato ndo achezee.
Khaligraph ana manyamanyama Dingi asije akachezea.
Hapana, yani ukiniambia hivyo tuseme kama vile yani unamshika mtu mzima sehemu ambazo zijatakiwa kushika. Yani Fidovato kwa mimi ninavyomjua, maana ile kundi lote ile lote la Fidovato, yani hapa watu wako fiti. Yani hapa hapa tu watu wako fiti. Alafu kwa sababu ya Fidovato au sio bwana? Kwa hiyo sasa ukiniambia Fidovato atapigwa na mtu kama huyo sio kweli, maana sio anaye tuko vitu. Yule ni kama panzi tu, umeona iko hivyo yani. Labda tu tuseme Ajiandae upya au akapashepashe au aanze labda na kuna Ashbi, kuna Ashbi hapa, kuna Rasi huyu hapa, kuna Rasi.
Ashbi, asimameni. Aje mzee wangu. Aje akutane nazo hapa.
Kwa hiyo yani mimi niseme tu hivyo.
Ajipange kupigwa nako za kutosha.
Yani anakaa.
I say, yani kuhusu Manako, Mambakati, Makachumbari, sijui Mangogwe, Mabiringani, yani hapo tunamchanganyia, yani akipigwa moja anatapika dagaa, unajua.
Yani kila kitu.
Anapigwaje hizo mayoko?
Yani hiyo moja kwanza anaweza akatishwa kwanza, akarudi nyuma akaja akakutana na right. Yani ametishwa tu kidogo afu anaweza akarudi hivi. Si unajua mtoto mdogo unaweza kumfanyia hivi.
Wakenya wanasema eti watizinyi hata Kiingereza mjiwagi.
Weee! Iko hivi.
Yani hapo ndo ameharibu.
Do you laugh in this life for people? Yani ukisema kuhusu ngeli, yani hapa kwetu si tu, yani paka tumesahau maana vitu tunavyovitumia magongo gongo bangi piwa tushachanganyikiwa. Yani hiyo ngeli ni ya kwao. Yani si tunaongelea ni live. Ndio maana hata lugha yetu huko mbele, huko mbele Kiswahili kinasomesha wazungu kupitia pesa mingi.
Nchi inaongozwa kwa makabila mawili ni nchi hiyo unaongea. Chimamense.
Unasemaje?
Nchi inaongozwa kwa lugha nini? Kwa makabila mawili wanajifanya wana lugha na lugha gani hiyo? Wanaongozwa kwa watu hawa.
Yani iko hivi.
Nchi inaongozwa kwa makabila mawili. Alafu unajikuta mwamba.
Tulia, tulia, yani iko hivi. Hata huko kwezetu China, kwa wazungu huko, labda seme Marekani, au sio bwana? Marekani huko hii lugha yetu inatumika kufanya biashara. Kwa hiyo mi lazima nijikubali kwanza ni mtizii, kwa hiyo lugha yangu mi ni ya Kitizii. Yani English ni ile bahati mbaya tu.
Vipi? Imeisha hiyo mzee. E bana, nikwambie kuwa rasmi kutoka makao makuu ya hip hop Arachuga.
Imeisha.
Machali wako stendi ya mabasi wamekesha, wanakuambia ni siku ya ngapi?
Ya saba baba leo.
Ya sita. Siku ya ngapi?
197 namsubiri huyo mshamba aje.
Ni hatari mwanangu. Khaligraph unasubiriwa stendi ya mabasi ya Arusha mjini.
Ngoja tuachie kaneno kamoja Ase mbaje, unajua ni gani?
Ehe, niambie.
Maelekenyo ni hivi. Ase unataka ufuate mchirizi unapochirizikia. Ukija ukipitiliza utajikuta umefika kia, alafu ukibaki umekaa, afu kabla hujakaa umebaki.
Mwisho ni mchano.
Hatari sana. Mpe ya mwisho.
Jia.
Alafu ukimaliza yeah.
Aha. Check now, stock now, mpaka waweke mshangao.
Oh.
Hata la kisigino ndilo hilo bao. Kuwapungia mimi nitawapungia, ila tu snitchi sintampungia. Kipaza ndo ichi Juma nina kinyaka.
Hatari sana.
Hiyo hapo, hiyo hapo.
Ehe.
Iko hivi. Dogo Tundu Black sio mzungu. Your name B-Boy Jerry. Life Street sina mbili ni moja tu. Gusa unase. Si ndo watoto tuliolelewa kwenye nyumba za pombe na tuna drive Benz bila hata wengi.
Ha ha.
Okay, iko hivi, si ndo watoto tuliolelewa na pesa za mbege. Tuna drive Benz bila hata wengi. Waambie matajiri zenu hao si hatupati. Si kila siku mangazie loji ni happy.
Hatari sana.
Je, yani mbaya kabisa. Iko hivi, hatujuagi kuongea, tunajuaga kutapika, tujuagi kuchana, tunajuaga kuandika.
Shika jamba jamba huyo. Toka nani?
Ushauri umekaa, muulize Rayvanny. Amekaa da paka akakuja kushtukizia yuko chu mabegani.
Anataka matakwa yake.